Hi guys, welcome on my channel. In case you're new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Jamani, kwa wale wote ambao tumekuwa hapa, mara nyingi mnafuatilia video zangu, mnajua nimekuwa nikiongelea kuhusu mikataba, kwa tunataka mikataba ambayo sio feki, tunataka mikataba halali, ijulikane mikataba inatoka wapi, ili watu waingie kwenye nchi za Kiarabu kihalali na kuepusha yale matatizo ambayo watu wanakumbana nayo kwa sababu tu ya mikataba. Kwa nini nasemea kwa sababu mikataba? Mikataba ndio haki ya mfanyakazi inakuwa pale kwenye mkataba. Akipata tatizo aende wapi? Akidhulumiwa aende wapi? Akifanyiwa chochote aende wapi? Yaani pale ndo haki zake zinamweleza kwenye mkataba. Lakini je, huu mkataba bosi ataupata sehemu gani? Kwa sababu anaotakiwa kuchukua mkataba na kumpa ule mfanyakazi ni bosi, alafu achukue sehemu gani? Na maana kwenye serikali ya Tanzania, na maana kwa yule mtu ambaye anamleta, ile ndo sheria afahamu kuwa hizi ndo kanuni za huyu mfanyakazi anayemleta. Sasa je, swali la kujiuliza, mikataba hii ipatikane wapi au inapatikana wapi ili kupata haki za huyu mfanyakazi au haki za huyu Mtanzania? Nimekuwa nikiongelea sana kuhusu mikataba, kwa hiyo nazidi kuwakumbusha hapo na kuwafahamisha kuwa nini ambacho tunakipambania. Nimekiongelea kwenye video nyingi zilizopita kuhusu hii jambo la mikataba, kwa jamani, mikataba hii ni feki, ni feki, ni feki. Baada ya watu kugundua kuwa hii mikataba ni feki, kilichotokea ni nini? Kwa wale ambao mnafuatilia, mnaelewa mambo yanavyoendelea, badala ya kusolve tatizo, eti watu wanazuia wasisafiri. Ni kwa sababu tu kwenye mikataba haijulikani nani anatoa mikataba feki, nani anatoa mikataba uhalali, sijui hivi na hivi, mambo yamekuwa ni mengi. Lakini hata kwa wale ambao waseme labda wao waliingia na mikataba halali, basi tujue walichukua wapi. Yaani sehemu inapouzwa mikataba iwekwe hadharani, watu wafahamu kuwa inauzwa sehemu fulani, ili bosi akitaka mfanyakazi Mtanzania aelekezwe kachukue mkataba sehemu fulani, pale ataenda kulipia, atasoma zile kanuni na sheria za ule mfanyakazi anayomleta, mambo yatakuwa sawa. Lakini haijulikani mikataba inauzwa wapi, haijulikani mikataba inachukuliwa wapi. Na hata wale ambao wamechukuliwa mikataba ya uhalali, ukiangalia, je, mabosi zao wanajua ile mikataba? Je, walivyofika walienda kusaini popote? Swali litakuja, hapana. Hakuna mtu anajua huo mkataba, hakuna bosi yoyote anafahamu huo mkataba. Ndio pale tuliposema hii mikataba sio mikataba, ni mikataba feki. Haya ni makaratasi inayofanya mtu apite akafanye kazi. Sasa basi, leo ninachoomba kuongelea hapa, baada ya kuzungumza hizi kesi zote za mikataba na nini, badala watu, yani serikali yetu ichambue, ielewe nini watu wanakililia, kwa nini wanaongelea mikataba, basi yani ni kitu ambacho ni kirahisi. Walichofanya au kinachoendelea sasa hivi ni watu kuzuia wasiende kufanya kazi. Wanazuiliwa watu hawasafiri, wanazuiliwa watu wananyang'anywa vitu vyao. Kwa sababu gani? Mikataba hii ni feki. Hivi serikali kweli inaweza katoa document feki? Au kuna watu nyuma ya hapo kwenye serikali ambao wao wametengeneza ni biashara yao, wanatengeneza haya makaratasi ambayo feki? Swali lingine la kujiuliza, hawaelewi kuwa hawa watu wanaosafiri ni binadamu. Ikitokea wamepata changamoto yoyote watasaidika vipi? Mimi na imani serikali yetu haijashindwa na haitoshindwa na haijashindwa na haishindwi kuweka haya mambo sawa. Nitumie mfano, unapotaka kutengeneza pasipoti Tanzania, ile document ya ombi la pasipoti limewekwa online. Mtu anaingia anajaza online, analipia, kuna control number sijui pale unaletewa, unalipia. Yani hawezi mtu kukutapeli, moja kwa moja pesa inaenda serikalini. Kwa nini mikataba isiwekwe hivyo? Mtu anataka mkataba, analeta Mtanzania aingie online kwenye peji fulani ambayo serikali imefungua website hii, watu wanaingia, anajaza, analipia, control number iko pale basi. Kwa sababu watu wameuliza ni ubalozi, mikataba inatoka ubalozi ndo anakotoa ubalozi, wanakataa, wanasema wao hawauzi mikataba. Na kama hawauzi mikataba ubalozini, hii mikataba anaitoa nani? Huyu anaitoa hii mikataba atuambie, hawa watu wakipata changamoto huwa wanasaidikaje? Wanaenda wapi? Na je, huyu bosi anafahamu ule mkataba? Hayo ndio maswali ambayo Watu tunajiuliza na tunaendelea kujiuliza, je, hii ya kusimamisha watu wasiondoke ni kwa sababu wanafuatilia hiyo mikataba itokee sehemu fulani wanaofahamu wao? Na je, kama hiyo mikataba itatokea sehemu hiyo wanaotaka kuandaa, atakuwa anachukua nani hapa huu mkataba? Anachukua bosi mwenyewe anaoleta mfanyakazi? Kwa sababu tunachotaka ile mikataba ilinde mfanyakazi, sio iwe mikataba imlinde agent. Mkataba umlinde mfanyakazi, sababu ule mkataba ni wa mfanyakazi, sio wa agent. Na kama ule mkataba sio wa agent, watu wanaohusika wa serikali ya Tanzania bara na Zanzibar, mmetengeneza haya mazingira kuwa iwe inapatikana mikataba sehemu gani ili huyu mfanyakazi aipate, au mnaandaa tu kuwa ni makaratasi mfanyakazi apate kupita airport alafu maisha yanaendelea? Tunaomba jamani, huu ni mwaka wa uchaguzi, yasije yakaingiliana haya mambo kwenye mambo ya serikali, kuwa jamani, kama ndio hivyo watu wanazuiwa wasipate ajira zao hivi na hivi, serikali hii tunaichukia, tutaki na hivi. Tusifike huko. Tunajua serikali yetu haishindwi, inaweza kushughulikia hili jambo hata kwa siku moja. Kuna watu wanaotaka kusafiri warudi kazini, walienda Tanzania kwa sababu ya likizo, sasa hivi hawawezi kuondoka tena kwa sababu wanazuia, wana watoto wao wanasomeshwa, wanatakiwa kulipa ada, wana familia zao zinawategemea. Msitake ikafika huko watu wakachukia wakasema hii serikali imekuwa hivi. Tunaomba lishughulikiwe hili jambo, mikataba iwekwe sehemu nyeupe ambayo mtu anaweza akachukua, mtu yoyote anaweza akachukua, ili muhimu tu havunji sheria na analipia kwenye serikali iliyowekwa. Nimetoa mfano kwenye jinsi la ombi la kufanya pasipoti. Ombi la ufanyaji wa pasipoti hakuna mtu anaweza akagushi, anaingia online, anaomba, analipia basi. Na kama mikataba wanataka iuzwe ubalozini, wekeni ubalozini ili bosi anayechukua mfanyakazi aende ubalozini akasome sheria za mfanyakazi, apewe ule mkataba, asome, aangalie pale, alipie, aondoke. Ina maana ameshaelewa huyu mfanyakazi ninomleta, natakiwa nimpe hichi, nimlipe mshahara huu, nifanye hivi, na amekubali, kwa sababu mkataba ule amechukua mwenyewe. Lakini sio mkataba anachukua agent, mfanyakazi anachukua kama makaratasi tu anapita nayo, alafu mnasema kuna wafanyakazi watapata haki zao, hawatoteswa, hawatofanya. Itawezekana vipi? Mfano mwingine, Waarabu wanavyoleta mfanyakazi wao wanaenda kwenye serikali yao kuomba kibali cha yeye kumiliki mfanyakazi, ambayo inaitwa maadhunia. Yale maadhunia wanalipia, wanapolipia pale wanasoma ile document na masuala ambayo yameelezwa mle. Je, anakidhi vigezo yeye vya kumiliki mfanyakazi? Vigezo anavyokidhi serikali yao imewawekea, labda kama ana kazi, analipwa mshahara kiasi gani, vipi na vipi, imewekwa pale, analipia, anachukua madhuni, anaondoka. Kwa nini na sisi kwenye mkataba tusifanye hivyo? Serikali yetu inashindwa nini kuweka mambo peupe? Kama ni ubalozini, hiyo mikataba iwekwe ubalozini, mtu aende akachukue mkataba alipie, kama ni riali 20, 25, kama ni 30, alipie, amemaliza, anaenda kuchukua mfanyakazi kisheria. Mbona nchi zingine wanatumia tu makaratasi na hatusikii kelele, lakini kila siku tusikie Tanzania sijui nini au Afrika au wana nini, watu wakifika wafanyi kazi. Ni kwa sababu uingiaji kiholela, hakuna document yoyote ambayo serikali inatengeneza. Uangalizi wa hawa watu kisheria unakuwa ni mdogo. Kama sasa hivi watu unaambiwa wakienda ubalozini wanarudishwa, haruhusiwi kwenda pale akiwa na shida yoyote. Hebu niambieni, ikiwa kama ile ndio serikali ya nchi yake, anaenda pale haruhusiwi, na mkataba anasema unatoka pale ubalozini, yeye anaenda kasaidika wapi? Kuna faida gani ya huo mkataba unawekwa ubalozini? Na kama ubalozini mnakataa hii mikataba hamuuzi, inatolewa na nani? Ili hapo inapotolewa mikataba wafanyakazi wajue wao wanakimbilia hapo wakipata changamoto. Tunaomba majibu, sio jibu kuzuia watu wasisafiri eti kwa sababu mnafanya suluhu ya mikataba. Hiyo sio suluhu, sio suluhu. Ruhusuni watu wasafiri.